Naam, huwa habari gani na ni ukaribishi katika Mshikemshike Viwanjani, na usiku huu utakuwa nami Captain Mike Malue nikuletea habari za kimichezo zilizojiri katika meza yetu, na moja kwa moja tutaanza na kuangalia kile ambacho kiko mbele yetu. Mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba waingiza shilingi milioni 342.8, huku shirikisho la soka Tanzania TFF likisema mchezo huo umefanyika kwa mafanikio makubwa kutokana na utulivu wa mashabiki wa timu zote mbili.
Mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi amesema mafanikio hayo ni kutokana na mchezo huo nambari 270 kuanza na kumalizika kwa amani na kutokuwa na vurugu kubwa ndani na nje ya uwanja kutokana na mashabiki wa timu zote kuwa watulivu. Kwa upande mwingine, Madadi amesema ushindani ulioonyeshwa na watani wa jadi katika mchezo huo ulioishia kwa wageni Simba kushinda kwa bao 1-0 sambamba na ushindani wa timu nyingine katika ligi kuu umeonyesha jinsi gani ligi hiyo ilivyo bora na hivyo mategemeo ya TFF kuona bingwa halisi akipatikana na kwenda kutoa upinzani katika michuano ya kimataifa.
Tofauti kubwa sana. Tulio wengi tutegemea kuona tennis style. Umepigwa huku, umekwenda huku, umepigwa huku, umekwenda huku. Lakini juzi sivyo ilivyo. Defenders wa timu zote mbili walikuwa wanatulia, wanaanza mashambulizi. Kwa hiyo na hilo nalo ni jambo limetuongezea kitu fulani kwenye ligi yetu. Mimi namtegemea bingwa halisi, sio wa bahati nasibu. Na ni vizuri tukawa na mabingwa wa namna hiyo, kwa sababu tunapokuwa na timu ya kuwakilisha nchi, basi sio wanakuja kujitengeneza kwa kuwa wamepata nafasi, iwe ni timu yenye uwezo.
Wakati huo huo, TFF imesema mchezo huo uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam umeingiza shilingi milioni 342.8 baada ya watazamaji 41,266 kuingia uwanjani hapo. VIP waliingia watazamaji 546 kwa kiingilio cha shilingi 30,000 na kupatikana jumla ya shilingi milioni 16.3, huku VIP B na C waliingia watazamaji 3,185 kwa kiingilio cha shilingi 20,000 na ikipatikana shilingi milioni 63.7. Majukwaa ya rangi ya machungwa, bluu na kijani waliingia watazamaji 37,535 kwa kiingilio cha shilingi 7,000 ikipatikana shilingi milioni 262.7. Katika mgawanyo wa mapato, Yanga timu iliyokuwa mwenyeji imepata shilingi milioni 165.2 baada ya makato yote, huku TFF ikipata shilingi milioni 13.7 na gharama za mchezo husika zikiwa na shilingi milioni 19.2.
Asante, huyo ni Crispin Malango Hauli akituletea taarifa hizo. Na timu ya soka ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imeanza makambi ya muda jijini Arusha tayari kwa kujiandaa na michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 AFCON itakofanyika hapa nchini kuanzia April 14 mwaka huu. Ofisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo amezungumza na Mshikemshike Viwanjani juu ya kambi hiyo ya muda kabla ya timu hiyo kwenda nchini Uturuki kushiriki michuano maalum ya kimataifa ya UEFA Assist.
Timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys tayari ipo kambini pale jijini Arusha, ikiwa baada ya kuanza kambi ambayo ilikuwa hapa Dar es Salaam, sasa wako pale Arusha na tumepeleka vijana 31 ambao wapo kambini na wanaendelea na mazoezi yao pale jijini Arusha ambako wanafanyia kwenye uwanja wa Aga Khan. Leo zimefanyika session mbili kwa maana ya asubuhi pamoja na jioni. Kwa hivyo ni maandalizi ambayo yanaendelea kwa ajili ya fainali za Afrika za vijana chini ya miaka 17 kwa maana ya AFCON ambayo sisi Tanzania ni wenyeji, na timu hii inatarajia pia kwenda kwenye mashindano ambayo yatakuwa ni sehemu ya maandalizi, mashindano ya UEFA Assist ambayo yanafanyika Antalya pale nchini Uturuki, ambako timu yetu Machi Mosi itakuwa inafanya safari kuelekea huko Uturuki kwa ajili ya mashindano hayo.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea kesho Jumanne kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwenye wenyeji African Lyon wakiikaribisha Simba kutoka Dar es Salaam. Kikosi cha Simba kipo tayari jijini Arusha Kikiwa kimetoka kuifunga Yanga bao 1-0 weekend iliyopita kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo unataraji kubeba hisia kubwa ya mashabiki wa soka jijini Arusha. Simba ipo nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ikiwa na alama 39 katika michezo 16 iliyocheza. Lakini African Lyon wao wapo mkiani wakiwa na alama 21 baada ya kucheza michezo 26. Kuelekea katika mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara hapo kesho kati ya African Lyon na Simba, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Washabiki wa soka mkoani Manyara wameeleza namna ambavyo wana hamasa na hari ya kwenda kushuhudia mchezo huo na kuongeza kuwa kinachowasukuma kwenda ni ukaribu uliopo kati ya Manyara na Arusha au Babati na Arusha. Tupate taarifa kamili.
Byakano anasema kuanzishwa kwa ligi mbalimbali katika mkoa wa Mtwara ni hazina kubwa kwa timu ya Ndanda FC, ambapo msimu ujao katika kliniki yao ya kusajili wachezaji watakaoitumikia timu hiyo itakuwa ni kazi rahisi, huku akipongeza uongozi wa jimbo la Nanyamba kuanzisha ligi ambayo inalenga kuunda timu ya halmashauri hiyo.
Kwa hiyo tukiweka utaratibu wa kuwapata hao na baadaye tukawa tunatengeneza mchujo mzuri, tunaweza kutengeneza lile kapu letu la wachezaji lile la kuwapata wachezaji wa kutumia kwenye kilabu chetu cha Ndanda. Lakini nimefurahishwa na uwanja wa Nanyamba. Nilikuwa sijawahi kufika kuona kama wana uwanja huu mkubwa. Haujafanywa maboresho, lakini ni uwanja ambao ukipata mwekezaji unaweza kufanywa maboresho zikawa zinakuja timu nyingine.
Mbunge wa jimbo la Nanyamba Abdalla Chikota anasema lengo la kuanzishwa kwa
Mashabiki wa timu ya soka ya Ruvu Shooting wameomba kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani kushuhudia timu yao ikicheza na Kagera Sugar mechi ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Mariam Songoro ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wapenzi na mashabiki wa timu ya Ruvu Shooting wameombwa kujitokeza hapo kesho kwenye uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani. Timu hiyo inayotaraji kucheza na timu ya Kagera Sugar mkoani Kagera hapo kesho majira ya saa 10 jioni. Akizungumza na Azam Sports, kocha wa timu ya Ruvu Shooting Abdul Mutik Haji Kidu anaelezea kikosi kilivyo.
Kagera timu moja ngumu, ina mwalimu mzuri na wachezaji wazuri, wana talent. Mambo mengi wanayo ukiangalia na sisi vitu kama vile, kwa hiyo unajua mechi itakuwa nzuri. Lakini naomba wachezaji wa viongozi wetu, wapenzi wetu wa Ruvu waje kwa wingi, kwa sababu ukiangalia ratiba inavyofanya hii, kila mtu analilia kwao. Ukiangalia kila mtu amecheza kwao lazima ashinde, ndio unapata ugeni mzuri. Kwa hiyo nasema damu wako hapa karibu na mkoa wao, waje kwa wingi, waje kuisupport timu yao.
Nikataka kufahamu kulikoni kikosi hakijawa kamili, shida ni kitu gani? Mutiki anafafanua zaidi.
Hali za wachezaji wetu wako vizuri, kwa sababu ukiangalia hata tuliposafiri mechi mbili, hao nilikwambia watu watatu hawajasafiri na timu kutoka baada ya kumaliza mechi ya Coast tu, Dilunga hajasafiri na timu kuja na Fukalio na ajenda kwenda kucheza na Mbao ajenda, lakini naamini mechi ya kesho wote watakuwa tayari na kwa vizuri kwa mchezo.
Mpaka sasa Ruvu Shooting ipo kwenye nafasi ya 13 na mzunguko wa 27. Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaochezwa kesho Jumanne ni utazikutanisha Coastal Union na Azam FC kwenye uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Mariam Shidafa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kikosi cha Azam FC ambacho jioni ya leo kimefanya mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani kwa ajili ya mtanange baina yao na wagosi wa Kaya Coastal Union kimesema kipo imara na kina uhakika kitapata pointi tatu muhimu.
It was al a tough match when we played in Chamazi. In our home match it was very tough and Coastal Union has a good team.
Najua itakuwa mechi ngumu sana kwetu. Niliwaona Coastal Union kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza tuliocheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Kwa kweli ni timu nzuri, lakini sisi pia tumejiandaa vizuri kushindana nao na kupata alama tatu muhimu.
Mechi itakuwa na ushindani kwa sababu sisi wenyewe tumetoka kupoteza mechi na wao wamepoteza mechi, mechi itakuwa na ushindani. Ila sisi tumekuja kufuata pointi tatu hapa, tutapambana ili tuweze kupata pointi tatu.
Msemaji wa klabu ya Azam FC Jafari Eid Maganga yeye amewataka mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani kuishuhudia timu yao.
Niwaambie tu kwamba Mwalimu Hans na Mwalimu Mambusi wameweza kufanya mabadiliko kiasi kwenye timu baada ya kwenda sare Iringa, lakini vile vile at the same time tumekwenda Mbeya tumeweza kufungwa mchezo wa pili katika ligi. Kwa hiyo walimu wameona kitu fulani ambacho wamekifanyia kazi. Ni matumaini yetu kwamba wachezaji ni waelewa, Na wanafahamu kwamba kitu gani ambacho mwalimu amewafundisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunacheza na tunapata matokeo bora uwanjani. Lakini mlinda mlango ambaye hajaonekana kwa muda mrefu, Razaki Abalola ambaye alikuwa na red card na akakosa mechi mbili ya Iringa, akakosa na mechi ya Mbeya. Kwa hiyo sasa anarejea rasmi ni kesho katika uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga, na ni mara yake ya kwanza. Lakini vile vile wakazi wa Tanga, timu yao ya Azam imerudi nyumbani, waje kidogo watulie ubani, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tunafahamu kwamba Coast ni nyumbani, lakini na sisi vile ni nyumbani.
Azam FC inarejea tena katika uwanja wa CCM Mkwakwani baada ya kukaa kwa takriban miaka miwili. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Tukisalia tena kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kikosi cha Yanga kimewasili salama jijini Mwanza na kufanya mazoezi yake ya kwanza tayari kuwakabili Mbao FC katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaochezwa Jumatano hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba mkoani humo. Habari na Innocent Alois.
Mapema asubuhi kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza, kikosi cha timu ya Yanga kinawasili kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Mbao FC Jumatano hii.
Tuko vizuri, tuko hakuna shida yoyote, wachezaji wote walikuya tulikia 20 na tunaenda kupumzika kwa kuanza mazoezi nani jioni. Mashabiki wanapatiaka wachezaji nguvu, na ile ndio tunawaomba wakuye wengi kusudi ya kupatia wachezaji strong ya kutafuta namna ya kuwina mechi ya kesho.
Baada ya mapumziko, majira ya alasiri kikosi kinaingia mazoezini katika uwanja wa Nyamagana, ambapo licha ya ulinzi mkali na kuwazuia baadhi ya waandishi na mashabiki wa soka kuingia uwanjani, kaimu afisa habari Godlisten Anderson anajitokeza mbele ya kamera ya Azam Sports kuzungumzia hali ya timu tangu ilipowasili mapema asubuhi.
Hali ya kikosi iko salama, lakini tu Kasoro Gadiel alipata majeraha kidogo, hatukuja naye pamoja na Faisal alipata kadi ya tatu, kwa hiyo alikuwa na kadi tatu, kwa mchezo huu ataukosa, ndio maana hakuwa sehemu ya kikosi. Lakini kwa ujumla kwamba kikosi kiko katika hali nzuri kabisa, wanaendelea vizuri na nafikiri unaona hapo na morali kabisa kuelekea mchezo huo. Tunajua kwamba ambao tunapocheza nao away hapa nyumbani kwao wanakuwa wazuri sana, mara nyingi tumekuwa vigumu sana kupata matokeo, lakini amini kwamba mwaka huu na safari hii tumekuja kwa dhamira moja tu kupata matokeo. Kingine ni kwamba mashabiki wote wa karibu, wa mikoa ya karibu, wa Mwanza wajitokeze kwa wingi sana uwanjani kuja kutoa support kwa timu yao, na wale wa mbali basi sala zao na dua itakuwa ni heri kwetu kwenye kupata point tatu.
Yanga inashuka dimbani Jumatano hii katika uwanja wa CCM Kirumba kuikabili Mbao FC kwenye mchuano wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku ikiwa na hasira ya kuchapwa bao 1-0 na watani wao Simba, huku Mbao FC ikitoka kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Na baada ya taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi na tutarejea hivi punde. Baada ya kumalizika kwa pambano la watani wa jadi kati ya Yanga na Simba jijini Dar es Salaam, Jumatano hii itashuhudiwa pambano lingine la watani mkoani Mbeya, huko ambapo Tanzania Prison, Mbeya City ambao watakuwa wenyeji wakiwakaribisha Tanzania Prison kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mwanamchezo mwenzetu Kakuru Msimu amezitembelea timu hizo zikiwa kwenye mazoezi katika uwanja wa Sokoine.
Mwishoni mwa wiki iliyopita tulishuhudia mpambano mkali wa watani wa jadi kati ya Yanga dhidi ya Simba, na Yanga walikuwa wenyeji wa mpambano huo, lakini walikubali kichapo cha goli 1-0. Na Jumatano hii basi tutashuhudia dabi nyingine hapa jijini Mbeya, na safari hii ni Mbeya City wakiwa wenyeji wakikaribisha Tanzania Prisons kwenye dimba hili la Sokoine.
Siwezi kusema tutashinda, siwezi kusema tutashindwa, siwezi kusema kitu chochote. Mpira ni mchezo wa dakika 90 na sisi hatuchezi peke yetu. Ningekuwa tunacheza peke yetu ningekwambia tutashinda. Lakini tunacheza na timu nyingine. Kwa hiyo siwezi kusema chochote zaidi ya kusema kwamba tutashindana, tutapambana.
Kwa sasa hivi tupo vizuri kwa kutokana na matokeo ya nyuma ambayo tulikuwa tumeyapata ya ushindi, tofauti na kipindi cha nyuma ambayo tulikuwa tunapata matokeo mengi ambayo tulikuwa tuna mategemeo yetu yalikuwa sivyo. Sasa mechi nyingi tulikuwa tukiruzi, mechi nyingi tulikuwa tukidraw. Kwa hiyo ile confidence ilikuwa kidogo inashuka kwa sababu ya matokeo. Tunaingia kwenye mechi tumekamia tunataka pointi 3. Kwa hiyo najua kama mpira sivyo hivyo. Kwa hiyo nategemea na kwa sio.
Umeona tumecheza mechi na Kagera, Ambukile kuwepo, tulipata matokeo. Mechi nyingi tumecheza zaidi ya 5, Ambukile hayupo, lakini sio mbaya sana kwa sababu kadi siku inavyoenda timu lazima atoke huyu na kuingia mtu mwingine. Lakini kwa sasa hivi timu wanaongoza Idi Nado kwa magoli 6.
Mashabiki wasife moyo na waje kwa wingi waendelee kuisupport timu kwa sababu mpira na matokeo matatu, unaweza ukashinda, ukafungwa, ukadraw, ni matokeo kwa sababu sisi malaika. Unaweza ukacheza siku hiyo mkacheza vibaya, mechi inayofuata mkacheza vizuri, kwa sababu walitegemea tutashinda mechi ya Ya stendi, lakini tumepata draw na tunahakikisha mechi inayofuata tutapambana sana tuweze kushinda.
Ni katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine, mahali ambapo utakapofanyika mtanange kati ya Mbeya City na Tanzania Prisons, na mwamuzi wa matokeo haya ni dakika 90. Tusubiri tutaona nani ataibuka mshindi na kuondoka na point 3. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Naam, asante sana Kakuru Msimu, na hiyo ndio itakuwa dabi ya Wanyakyusa, itakuwa toki mtu siku hiyo ya Jumatano. Kuelekea fainali za sinema zetu International Film Festival ZIFF 2019 zitakazofanyika Jumamosi hii kwenye ukumbi wa Mlimani City, waigizaji na wadau wa filamu wameipongeza Azam TV kwa kuandaa tuzo hizo.
Tuzo hizi ni chachu ya ukuaji wa tasnia ya filamu Tanzania, kwa sababu nyinyi wenyewe mnaona kwamba sasa watu wamefika hatua wanatengeneza filamu mahususi kwa ajili ya kwenda kuzishindanisha. Hili ni jambo kubwa sana na ni hatua kubwa sana katika ukuaji wa tasnia ya filamu nchini.
Na kubwa na wasii wasanii wenzangu wale wanaogombea, kwanza ukishaingizwa kwenye tunzo wewe ni mshindi. Ni mshindi mkubwa sana. Hata kama wewe umekosa nafasi, basi nadhani ungana tu na wenzio, kwa sababu Mungu amekupangia mwakani unaweza ukapata au kuna tunzo nyingine.
Wewe ukipeleka filamu yako ambayo bahati mbaya haikushinda, kwa hiyo utajitahidi zaidi ili mwakani ushinde. Na kwa hiyo ndio maana yake tutakuwa tunaibua watu wengine wapya, kwa sababu hatuwezi tu kuendelea na wale wale, na hawa wengine watakapokuwa wanaona kumbe na mimi naweza, kama fulani ameshinda na mimi naweza, hiyo itatupeleka mbele zaidi.
Kwa huu ni msimu wa pili, lakini pia kwa wasanii kwetu imeleta heshima kubwa sana kwenye tuzo, na tuzo za Azam zimedumu mwaka wa pili. Sisi kwetu tunasema tunaziombea ziendelee kudumu kwa sababu tunaamini zitakuwa na maboresho zaidi, kwa sababu miaka mingi tumeishi bila tuzo sasa upande wa filamu, lakini hizi tuzo sisi tunaziheshimu na tunazichukulia kama ni tuzo kubwa sana kwa Tanzania.
Hizo ni tuzo za filamu maarufu kama SZIFF. Siku ya Jumamosi mambo yatakuwa bang bang. Mashirikisho na vyama vya mpira wa kikapu barani Afrika yanataraji kupokea ligi mpya NBA ambayo itaanza mapema mwakani ikiasisiwa na NBA Marekani kwa ajili ya kutoa fursa ya kukuza na kuonekana kwa vipaji vya wachezaji wanaotoka katika klabu za barani Afrika ambako nchi zao ziko juu katika ubora wa mchezo huo. Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani juu ya ujio wa ligi hiyo, rais wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini Tanzania TBF Fares Magesa amesema sasa wanapanga mkakati mzito wa kuboresha mashindano ya ndani ili kutoa ligi bora zitakazofuzu kushiriki michuano hiyo itakayoanza kwa kushirikisha klabu 12.
Sisi kama shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania tumepokea habari hizi kwa furaha sana, na kinachotakiwa sasa hivi sasa ni wadau wote wa mchezo wa kikapu na wadau wa maendeleo kwa ujumla tushirikiane kuhakikisha kwamba tunanyanyua mchezo wa kikapu nchini Tanzania, vilabu vyetu vinapanda viwango vyake ili hatimaye sasa viweze qualify kushiriki katika ligi hiyo, kwa sababu sio kila klabu itaweza kushiriki, ni wale tu ambao viwango vyao vitakuwa juu zaidi. Na wameweka kanuni kwamba nchi moja haiwezi kutoa vilabu viwili, zaidi ya viwili. Wanajua hisa kama hii kwa sababu ili upate nafasi ina maana rank yako iwe juu, na ili rank iwe juu ina maana ushiriki katika mashindano, lakini pia ufanye vizuri, kwa sababu kanda ya tano ndio kanda yenye ushindani mkubwa kwa upande wa kikapu kushinda zone zingine zote, japo kuna nchi kama Mozambiki, kuna nchi kama Senegal, Nigeria, Congo DRC na nyingine zote zina wachezaji wazuri na zina wachezaji hata wako NBA, lakini bado ukanda huu wa tano ndio una ushindani mkubwa na kwa hiyo kama sisi tutafanya vizuri, maana yake tukitoka kwenye ukanda wenye ushindani, maana yake tuna uwezo wa kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo sisi kama shirikisho tutakachofanya, moja ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha ligi yetu.
Haya, hizo ndizo habari za NBA Africa. Timu ya soka ya USK inakutana na Atletico Bilbao katika ligi kuu ya Hispania La Liga kuanzia saa 5 kamili usiku huu kwenye uwanja wa El Alcoraz uliopo USK. Mchezo huo utakaochezeshwa na Jose Maria Sanchez Martinez utaonyeshwa mubashara na chaneli nambari 115 ya ZBC2 iliyopo ndani ya kingamuzi cha Azam TV. Na kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa habari zetu za MSHIKEMSHIKE usiku huu. Ulikopo nami Captain Michael Maluyo kwa niaba ya timu nzima ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani, nikutakie uangalizi mwema wa michezo inayoendelea mara baada ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani.